Lissu, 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 Lissu.
Tunamtaka Lissu, tunamtaka Lissu, tunamtaka Lissu, Tundu Lissu, Tundu Lissu, Tundu Lissu, Tundu Lissu, Tundu Lissu. Mabadiliko.
Peoples. Kwa majina yangu naitwa John Alois Mboya, ni mwenezi wa vijana jimbo la Arusha mjini. Siku ya leo tumewiwa kama vijana kusema au kutoa tamko kulingana na siasa zinazoendelea nchi, hususani kwenye chama chetu na uchaguzi unaofanyika tarehe 21. Sisi kama vijana tunatamani na kuguswa. Wakati huu tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko yenyewe yanatokea kwa Mheshimiwa Lissu, kwa sababu tumeona Mheshimiwa Mbowe ni mwenyekiti mzuri, amefanya mambo mengi, ila ni wakati sasa yeye kupumzika. Hatutaki apumzike kwa fezea, tunahitaji apumzike kwa hiari yake. Lakini sasa kwa sababu amekataa, mimi ni waombe wajumbe tarehe 21 mkamnyime kura za hapana ili ajifunze, kwa sababu tumeona mambo mengi, watu wengi wametoka wanamtukana Lissu. Unajiuliza Lissu sio mwanachadema, unakuta ni mwanachadema. Nimesikia juzi mwenyekiti wetu wa mkoa hapa Elisa Munguri ametoka anamtukana Lissu. Ukimwangalia mwenyekiti wa mkoa anayemtukana Lissu, mwenyekiti wake yenyewe alishinda kwa mashaka mashaka. Alafu leo anatoka hadharani anamtukana mwenyekiti, anamtukana makamu mwenyekiti. Ni kitu cha ajabu sana. Mimi nilikuwa nafikiri na nimshauri sana mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, ingetakiwa yeye kama mwenyekiti wa mkoa asitoke na kumdhalilisha Mheshimiwa Lissu vile. Angetakiwa tu akae aoneshe upande wake kwamba yeye ameamua kumsupport Mheshimiwa Freeman Mbowe akakaa, lakini sio kwenda kusema sijui Lissu ana matatizo haya na haya na haya. Lissu hakuzaliwa vile, alifanywa vile kwa sababu ya harakati za nchi, hususan Chadema, kwa sababu Lissu wakati anapigwa risasi ya kufumaniwa yule aliamini katika haki na watawala wakaona huyu mtu ni hatari, wakampiga risasi. Sasa leo tunatokea kama si Chadema tunamuona Lissu ni adui ndani ya Chadema kwa sababu tu kataka kiti. Ni kitu cha kutia mashaka sana ndani ya Chadema. Chama chetu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kuna kitu ambao wanachama kama mjakinoti, inapofika swala la kugusa tu kiti cha wenyekiti, kila mtu anatafutiwa sababu, huyu ni msaliti, huyu hivi hivi, kwa sababu tu kagusa kiti. Huyu Mheshimiwa Lissu 2020 sisi kwa tunasema ni yeye anatuvusha, lakini leo kwa sababu anataka kiti anaonekana ni msaliti. Mimi nafikiri ifike mahali wanachadema tuamue mabadiliko, kwa sababu tunapotoka hadharani kuambia CCM watoke madarakani, kama sisi tunashindwa wenyewe kuitimiza katiba yetu, kumwambia Mheshimiwa Freeman umetuongoza miaka 20, tunashukuru, umewanyanyua vijana wamefika hapa. Sasa ni wakati sawa vijana na wenyewe kuona matunda yako. Sasa unasema bado. Yaani mimi cha kunishangaza kwa Mheshimiwa Mbowe, amekuwa miaka 21 anaamini bado hajatengeneza kijana. Ni kitu cha kustajabu sana. Yaani kinashangaza sana. Kama mwenyekiti umekaa miaka 21 mpaka leo umeshindwa kusimama na kuamini kwamba kuna mmoja kati ya hao wote hapa anaweza kuongoza chama. Maana yake basi wewe ulikuwa unatengeneza chama ili wewe tu uendelee kuwa mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Sasa hivi vijana tumeamka, tunaamini mabadiliko, na mabadiliko ya kweli yataletwa na Lissu. Hatuamini kwamba Lissu, na hii niweke wazi kwa sababu nasikia huko mtaani wanasema huyo Lissu, yeye Lissu kwani tulikuwepo kwenye uchaguzi hapa amefanya nini? Lissu akiwa mwenyekiti maiki, uhuni tuliofanywa 2024 kunyang'anywa wenye viti wetu wa mitaa. Naamini Lissu akisema kauli ambaye itakuwa rafiki kwa sisi ambao ni wapigania mabadiliko ya kweli, itakuwa ina maana. Maana yake ni nini? Lissu anaweza akasema uchaguzi huu hatuukubali na tukajua ni njia gani ya kutafuta haki yetu. Lakini leo tumekuwa na mwenyekiti Mbowe, tumepigwa chaguzi zote. Mwenyekiti anatoa tamko, watawala wanaona huyu tumemzoea. Na ndio maana fuatilia uchaguzi huu. Watawala wanakuambia tunamtaka Freeman. Miaka nyuma kidogo hapa siku kadhaa walikuwa wanakuambia Mbowe kakaa muda mwingi. Wameangalia, wanaangalia upepo wa Lissu huu hawataweza huu. Kwa hiyo wamekimbilia hapa. Na ndio maana tumemwona hata mbunge wetu hapa, kwa sababu mimi niwaambie God bless ndo mwenyekiti wa kanda hii ambaye amefanya leo tunazungumza sisi siasa kwa kujiamini kupitia yeye. God bless leo wanamtukana wengi, wanamdhalilisha, lakini niwaambie ukweli, lazima tu ukweli na Chadema tuambiane. God bless wakati ameenda uhamishoni Canada, shughuli zote za chama zilisimama hapa, lakini alivyorudi shughuli za chama zimeenda. Leo tukaonesha upande wa kusema anamuunga Mheshimiwa Lissu mkono, anaonekana msaliti, anaonekana adui, anaonekana hajafanya kitu Arusha mjini. Na nimwambie yule mlevi Wenje kabisa, inaomba nimwambie Wenje, kama hauna taarifa kabisa unazoenda kwenda, kama hauna data nazo vizuri, usiende kwenye media, kwa sababu nina mashaka. Hata press ya jana alikuwa anafanya na hisi alikuwa amekatia ulabu.
Sasa kama tutakuwa na mwenyekiti wa aina ile ya kanda anaenda kusema uongo akiwa makamu mwenyekiti, anatupeleka wapi hichi chama? Alafu jiulize wale wote wanayemsupport Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mwenyekiti wetu, waangalie wengi ni watu ambao ukiwaangalia passion yao hata ya kiuongozi huko walipo ni wapiga debe tu, mimi naweza nikasema kwa kutumia kauli hii. Wanatukana viongozi ambao ukiwaangalia, kwa mfano Yeriko. Yeriko ni mmoja wa watu alisema Lissu ni kiumbe pekee kuwahi kutokea kwenye nchi hii wakati agombea urais 2020. Leo ndo ametoka amekuwa front anamtukana Mheshimiwa Lissu. Mimi nitoe onyo. Kama umeshindwa kumuunga Lissu, kaa kimya, tuache sisi tunaamini mabadiliko. Na mimi niwaambie, endapo Mheshimiwa Lissu asiposhinda wenyekiti huu, naamini kuna watu wengi sana morali yao itashuka. Wengi. Hii tunajidanganya hapa kwamba tu aliondoka fulani aliondoka fulani, lakini Lissu leo tunapata kiburi ya kuhojiwa hata na media hapa. Kwa sababu tu tuna mtu ambaye tunaamini yeye anaweza akatuvusha hatua moja kwenda nyingine. Tukija tukampoteza Lissu kwenye uongozi huu, tukampatia labda Freeman kwa nafasi yake, akasema tena kama alivyotuahidi anagombea kwa miaka mingine mitano ya mwisho. Kila mwaka mfuatilieni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kila uchaguzi ukifika atuletea sinema. Ameombwa familia, yani anatutafutia sababu ambazo ukiziangalia zina mashiko. Kama familia yako imekuonya usigombee, si usikilize familia, usikilize familia, unamsikiliza nani? Yaani kama familia yako wewe ambao unaishi nayo nyumbani imekwambia baba pumzika, na ukizunguka huku mtaani wanachama wengi sio wapiga kura na wapiga kura wanakwambia Lissu. Sasa mwenyekiti, soma alama za nyakati, usiaibike tarehe 21. Au wanaweza akatumia njia zote za ila wakampitisha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, lakini tambua ukimtumia Mbowe kumpitisha kwa ila umekiharibu chama hichi, chama ambacho kimejengwa na ni imani kwa Watanzania. Yaani leo sisi tunajivunia kuwa Chadema kwa sababu ni imani ya mtu mmoja mmoja, sio uwezo wa mtu mmoja. Kwa sababu kuna kauli anasema kuna mtu alitengenezwa na huyu na huyu na huyu. Kwa sababu gani? Mimi nikimaliza kuongea na media naenda nyumbani. Usalama wangu ni mimi na Mungu wangu. Lakini wewe utaniambia tumemjenga huyu na huyu, umetujenga si kwa sababu ulikuwa kiongozi. Lakini sasa hivi kama umekuwa kiongozi, vijana wamekuwa, ndio maana leo tunakuja kuambia mwenyekiti pumzika. Ni hayo tu, mimi naomba tu mwenyekiti apumzike, na baada ya kupumzika tutamuonesha kwamba hapo ulipofika ulipiga hatua moja, tutataka tupige hatua ya pili ili tuende mbele.